Manual, automatic you don't need to do nini driving. Ukifanya manual, gari yenye iko available ukipewa, juu venye yangu ilikuwa automatic na yenye nimegonga, as in yenye nimepewa kama gari extra ya kunikeep mpaka hiyo time ni gari yangu tengenezwe ni manual. Sasa imagine hiyo ndio iko available. Kama ujui, kama una license, kama hujawahi fanya, ungefanya nini? Unaweza pata 8. Usifanye nikimbia hapa Chelele. Niliona game ya Bansi. Bansi nitamsurprise na dinner. Nitamlipia dinner something. Si kwenda game ya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
juu hata siku anything. Yaani niko hakuna mahali hata niligongwa, hakuna mahali hata nimeumia. Hakuna. And break very bad from far away. Tena fall with hiyo speed yote. But you can still go. Serious. But hata ningeenda huyo mtu angenipatia do. Kuna dem mwingine wangu, kuna dem best yangu aligongwa na mtu lakini alivunjwa mguu aswa. Walimlipa sijui ni hata si pesa mob. Lakini it's better than nothing. €8,000 na gari yake akatengenezeshewa. Itaenda juu kabisa gari mbili, insurance yake itaenda juu mpaka ajichukie. Insurance yake itaenda juu sana. Sijui nani ametuma request, nimemwadi sijaona. Hata nilisahau hizo vitu. Bwana wangu aliniambia kama hujaumia achana nayo. Unajua mimi sasa sijui niende hospitali niseme nini kama sina pain. By the way umenipatia idea. Lakini sasa nisharudi, nishatoka hiyo vitu. Unajua unauliza zangu uko na pain, nishasema sina pain yoyote. Mimi hata sikuwa na pain yoyote, unajua sasa sikukumbuka kuna. By the way unapeangwa do, kuna demu mwingine alipewa. Lakini alivunjwa mguu kabisa.
Hey, sasa Pesh, mambo unanisikia?
Hi Zoe. Yeah.
We, pole sana.
Yeah.
Sasa niko nauliza, sijaelewa.
Sasa niko na gari.
Unasema huyo mtu alikuwa na mistake. That means ulikuwa mbele yake ndo break ama ulikuwa wapi?
Ye, ngoja. Mimi nakuja na speed kwa hii line ya wale watu wanaendeshanga na speed.
Yeah.
Umeelewa?
Eh.
Alafu hapa middle line, line ya katikati kuna lori nyuma na lori mbele yake na yeye ako katikati. So venye ako katikati anataka kuovertake hii lori ya iko mbele yake, akakuja lane yangu ndio overtake bila kuniangalia, umeelewa?
Ah.
So akaend up kunigonga na kugonga hiyo lori iko mbele.
Wa?
Yeah, lakini gari yake nakwambia ilikuwa kaputi, ni venye huku nakwambia huku nako huwezi piga picha, ni madata and shoots. Hey, huwezi piga picha gari ya mtu, ningewaekea hapa muone, mimi nilipiga tu yangu.
Lakini unafaa kwenda hospitali for ultrazuku.
Hey.
Unajua pia kuna kuwa na internal bleeding. Hata kama mtu hajaumia physically, kuna vile unafaa tu kwenda kupimwa.
Yeah, but imagine,
Si unaelewa?
yeah, imagine si kwenda.
Unafaa uende.
Sasa hiyo ni mgongo. Na kwenda, imagine ingekuwa hata si shule ningeenda. Ingekuwa ni kama niko na time ya practical ama ni nini. Unajua mimi sipendi kuhata hata shule yangu because I want to finish what I'm doing. That is the problem. Hiyo kukosa kosa for long guys inani affecting sana kabisa. But anyway, I understand what you mean. Maybe nitaenda. Maybe nitaenda, naweza enda sema hata naumwa na mguu.
Mama, kannst du mir 5 Euro runterwerfen? Oder, ja,
5 euro. You want to go back, right? Then take a pull. Ask Papa, I don't have 5 euro until you get ishabenua kate. Sina cash.
wirklich.
Ask Papa if he has cash. If you don't have, come and take my card. My card. Better for your future rent. Imagine. Bocha nitaongea na mzee.
Sawa, acha nishuke.
Ndio nimeona Mjerumani mwingine mwenye ajui. Aya, sawa Zoe. Kama uumwi wacha tu. Hata hakuniambia hizo ideas huyu Mjerumani na venye wanajua hizi vitu. Hakuniambia mambo ya naweza enda hata ningeenda hata nidanganye huko ningepata dosi, ndio? Unasema kuna neck and headache Schmerzen.
Mbona hamkuniambia? Ngoja nikikata hii live nitaongea na mzee. Mbona hukunipatia hii idea? Hata huyo mtu mwenye aligonga hata hakuenda pia. Hakuna mtu alienda na hizo gari zilikuja. Walituangalia tu angalia hivi wakatunini, mimi hata sikuwa na any pain. Driver alikuwa mzee. Alikuwa pale tuseme 50. Hakukuwa mzee, alikuwa 50. Huyu mwanangu hakuniambia anything by the way. Azina aliniambia kama uko na unajua nini uko, hata nilimpigia pia yeye alikuja kwa hiyo place. Wakakuja, hakuna mahali mimi nilienda. Na by the way mtu ulipwa do, unalipangwa pesa ya pain. It's true. Lakini sasa nikirudi huko, alafu mimi sijui kudanganya guys, nikidanganya nacheka. Hiyo ndio shida yangu, nikidanganya huwa nacheka. Niende pale niseme sijui naumwa na nini na siumwi. Nitapasua kabisa mbele ya daktari, mimi nitapasua no matter what. That is me. But nitaangalia. Yeah, so nimepewa gari ingine. Yeah, maybe nitaenda to check up. Huku ni Ulaya, so mtu asifanye anything huku atakuja wadanganye sijui nataka pesa ngapi, sijui nini. Labda nimekuona ukiingia maybe sikukwambia hii 19,000 euro kutengeneza hiyo gari yangu. Good actor. 19,000 euro kuitengeneza mpaka naye alinikula, uliona venye alinikula hapo mbele. Lakini wapi? Yeye ndiye analipa. So anyway, mambo ni mengi, muda ndio mchache. Twende sasa kwa udaku. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Rudi tu useme you are confused so that the insurance yake ikulipe. Ukweli Merans, na Wakenya si mko na my ideas. Very important check up a report kama ilikuwa. Yes. Chelele. Insurance will pay you. Mbona mkuniambia mbona ni pause ni tetesha huyu mzee? Hii ni pesa ninge cash. Lakini unaweza sema una mwana mgongo, hata mimi kama sasa hivi kama na mwana mgongo, na mwana mguu. Kwa nini hizi vitu sijachukulia advantage? Na mwana mguu. Hebu ni mute niulize huyu mzee, mbona huku niambie hizi vitu? Lakini bwanangu hapendi vitu za ulaghai, hapendi kabisa. Wacha ni mute, niende huko chini nimuulize. Usiongee mingi hapa. By the way, watu wanaweza nifuata waseme, lakini sinaumwa, anaweza kuwa anaumwa. Hata utaona wachawi wanaweza andika barua waseme siumwi, nataka pesa ya huo. Hata ukiandika unajua kuwa na kuangalia. By the way, let me tell you something. Wachawi hapa ni wengi. Lakini nimepewa kagari kazuri, ni kamanual, na ndio maana unasikianga hiyo gari yangu ilikuwa automatic. Ndio maana unasikianga kwanza kuwa na advantage, is very good kufanya both cars, manual, automatic, you don't need to do nini driving. Ukifanya manual, gari yenye iko available ukipewa, juu venye yangu ilikuwa automatic na yenye nimegonga, as in yenye nimepewa kama gari extra ya kunikeep mpaka hiyo time ni gari yangu tengenezwe ni manual. Sasa imagine hiyo ndio iko available. Kama hujui, kama una license, kama hujawahi fanya, ungefanya nini? Unaweza pata 8. Usifanye nikimbia hapa Chelele. Niliona game ya Bansi. Bansi nitamsurprise na nitamsurprise na dinner. Nitamlipia dinner something. Si kwenda game ya Bansi. Mi guys sitaki kutuma gifts. Napatia mtu do gifts.
Fresh mambo.
Niliona poa sana Koni. Hebu usiniambie ni mute hapa nilikuwa yako nipatie hizo ideas.
Wacha nikwambie, Oktoba mtu alinigonga kwa nyuma nikitoka kazini.
Ehe. Ehe.
Sasa ukumbuke hiyo ni Arbeitszeit, manake ilikuwa natoka kazini 4 Uhr na nikagongwa
Hebu kwanza ni mute kwanza niongee na huyu mzungu.
Hebu wacha kidogo, hii ni pesa ya bure tunaacha hapa.
Si ungoje kwanza nikuelezee, manake mimi nikuelezee vile unapata Schmerzgeld nilipata kidogo tu.
Haya, nielezee. Mbona sikuambiwa hiyo hadi bure?
So nikagongwa kwa nyuma.
Hii ni pesa naachilia.
Sikiza, nikagongwa kwa nyuma, nikaita chali yangu Mjerumani.
Unaachilia.
Mjerumani akaniambia kwa simu, kitu cha kwanza, kesho uendi kazini, unaumwa sana, uko na Schmerzen. Akatoka kazini pia yeye akakuja. Hao Wajerumani wanatusaidia, you are right. Akatoka kazini akakuja, sasa yeye akaendelea na kesi, mimi nimesimama hapo na mapolisi kila kitu nini nini. Kesho yake sasa sikuenda saa hiyo hiyo nimegongwa, mimi nikaenda nikalala, nikaamka nikajipeleka hospitali. Kwa kwanza Klinikum, lakini nikaenda kwa Unfallarzt. Akaniambia utaenda hapo uko mgonjwa nini nini, na ni kweli nilikuwa na Nackenschmerzen na Kopfschmerzen.
Hebu ngoja ni mute, ngoja ni mute, siwezi nikasikiza mpaka ikaisha. Hebu tuendelee. Hii ni pesa naachilia.
Sasa ukienda pale, kwanza hiyo accident yako usiichukulie light, especially hapa kwa shingo na kwa kichwa. Wataenda wakufanyie testi zote na kuandikia keti nyumbani, sababu uko na maumivu, huwezi enda skuli ama hiyo college.
Nachukia kuketi nyumbani wewe.
Na hapo huyo Schmerzgeld utalipwa na insurance ya huyo mtu amekugonga. Hata hiyo gari umepewa, huyo mtu amekugonga ndio atalipa. Use that time. Mimi niliketi one week nilipata €500.
Hebu acha kwanza ni mute. Hebu ngoja, ai, redio kidogo.
One week €500. Kwa hivyo usichukulie light, bado unaweza sema umeanza kusikia one week nilipata 500 one week.
500 ama 5000? What do you mean one?
Lazima lakini Unfallarzt hiyo nao ni lazima.
What do you mean by one week?
Kwa hivyo don't take things light. Maanake huyo mtu amekusababisha mambo yako ya wiki haiendi vizuri. Huwezi enda skuli, uko na Schmerzen hapa in the Nacken und in the Kopf, na utafanyiwa testi zote, alafu utaandikiwa crack. Akiandikiwa wiki moja, hata ikiisha ukitaka kuongeza ya pili ndio Schmerzgeld ikuwe nyingi, unaongeza kazi kwako pesha. Ndukaeke mbesa iswithi, ndukaeke mbesa iswithi.
By the way, kwani hata mimi ni fala aje?
Mimi hata niligongwa tu hapa nyuma kwa kadogo ka accident kadogo, ni sawa.
Yangu, ngoja nikuonyeshe yangu.
Hiyo gari ilinikost 4000, sikulipa chochote.
Ngoja nikuonyeshe yangu ime. Ngoja nikuonyeshe.
Hiyo yako hata iipesha, hata kama ni mimi wewe, mimi ningekuwa hata siwezi tembea, niko na mgongo, niko na kichwa, miguu, hey, hata sijui ni nini unakimbilia kazi.
Hebu ona.
Hizi kazi za Germany haziishi.
Hebu ona. Hebu ona kodi yangu.
Sasa wewe hii yako hata Schmerzgeld uko na 2000.
Guy, hebu niinuke ngoja kidogo.
Eh?
Unataka nichape huyu mzungu ndio wako?
Na never usiwahi fanya accident hapa Germany ukaenda kazini, enda kwa daktari.
Si kwenda hiyo siku.
Unaweza kuwa na blood clots, lakini bado uko na time ya kwenda. Unaweza enda kusema after 2 days naanza kusikia that and that pesh. Usiwahi dharau.
Juu imehappen tu juu.
Kwanza mi hata niligongwa tu kwa nyuma na sikuguzwa mahali, lakini nilienda kwa daktari. Nakwambia story ya Oktoba, na hata nilipewa gari nitumie for one week na sikuilipia.
Of course, sasa si mimi sitalipia.
Sasa kwa hivyo usichukulie these things light, usichukulie. Yeah, nilikuwa tu nataka kukuambia hivyo. Huyo mtu wa insurance hawezi taka ujue usilipwe. They have to feature that.
Wacha kwa hivyo nirudi na, alafu niko na
Hey, my dear, enda enda na uko na shock na una usiku ukilala unashtuka.
kapenye asi nyuma ni mbele. Ni mbele.
That's how Germans wanakula pesa.
Wamenipea gari nyingine, wamenipea VW. Wamenipea gari ya white VW iko pale nje. Ya kunini kutumia. Nimekwambia gari yangu inatengenezwa na 19,000 koni, €19,000.
Ai, hiyo si ni gari mpya. Hiyo si ni kama kununua gari mpya.
Yes, ni gari mpya kabisa. Ni kama gari mpya, mpya, lakini gari yenyewe ni expensive kuliko hiyo kutengeneza.
Huyo ni good actor, ni good actor amesema hivyo hivyo.
Ni good actor. Lakini sasa unajua huyo mtu analipa ana insurance.
Kuna huyu Meremba anakwambia hebu umwap. Wacha mimi nishukie mwingine, nimekuambia experience yako ya Oktoba, niliketi nyumbani one week. Wazungu pia wanasaidia, umesema ukweli. Mzungu ndio aliniambia ujue koni uko na Schmerzen ya kesho uendi kazini.
Mimi yako mimi unajua siko na shida ya simu.
Na kazi yangu hizo siku sikuenda kazini, insurance hii, huyu mtu alinigonga, hii insurance ililipa kazini kwangu, kwa nini mfanyikazi wetu ulimgonga? Wamenilipa na wakalipwa na insurance. Hizo zote nilifundishwa na mzungu, nilikuwa sijui.
Pesh, usiseme ya kwamba haukuenda kwa daktari hata saa hizi. Toka uende kwa daktari, umwambie daktari saa zile hiyo accident ilifanyika jana, ulikuwa confused, ulikuwa traumatized, you could not even move. Saa hizi ndio una because hizo maumivu zitakuja Pesh, and later it will be very hard.
Takuja baadaye.
Yeah. And you should even have protocoled everything there vile ili happen.
Yeye
Huyo jamaa asiende akabadilisha maneno.
polisi wameandika kila kitu, hata kwangu imeandikwa.
Okay.
Okay, but then go for your right.
Yeah, ni yeye ako na makosa.
Go for your right.
Hebu wacha ni mute kwanza nipotee hapa, nitaka kuongea na mzee. Eh? Hii ni pesa
Go for your right.
Mzee wako asikwambie kama
naachilia.
He should be knowing.
usikii maumivu Pesh. Hizo ni pesa za bure utapata.
Anasikia sasa inakuja, maumivu nayasikia saa hizi inaingia. Inakuja.
Actually, mimi niligongwa na trailer ya asubuhi.
Sawa, sawa.
Nafikiria ni hawa watu wenye huwa wanafanya deliveries. Nafikiria alikuwa na travel usiku. Sasa walifika kwa town yetu na ilikuwa ni Saturday, ilikuwa ni summer. So I was on the bike naenda kazini. I don't know kama alikuwa analala akanigonga, but nilifly, niliruka nikaacha gari akagonga gari.
Hii ni pesa naachilia. Wacha niende live niende hospitali. Hii ni pesa naachilia venye napenda pesa, wacha niende live niende hospitali.
Alistop, nilipata kila kitu.
Mimi wangu alikuwa kijana, ako kwa simu, anaangalia simu.
Yeah. Nilienda tena nikaambiwa nikae nyumbani 2 weeks. Though mimi niliruka tu na nikaanguka huko kwa nyasi. Hivyo nilikuwa naenda kazini.
Ulipata Schmerzgeld ngapi?
They did everything.
Na walikulipa Schmerzen.
Everything.
Merenda, ulipata Schmerzgeld ngapi?
Pesh.
Meran, walikupea do ngapi? Hiyo ya Schmerzen?
Enda hata saizi, angalia hata saizi kwa Gesetze everything. Pigia kama bwanako hataki kukusaidia, mpigie nini employer wako.
Inategemea utafiti.
Sisi hata kunisaidia. Bwanangu ajui kama hauna pain ajui kuwekelea. Ni wale wazungu, unajua wale wazungu wenye hawajui uongo. Hata sijawahi ona lakini
No, it is not uongo. It is your right. It is not uongo. You
yeah, it is my
It is
had an accident.
right, but nimeona, ngoja kidogo nikwambie venye iko.
your right.
Yani mpaka ukuwe na pain. Kama hauna pain ajui niende niseme niko na pain na sina. But unajua mtu akuniuliza.
Na hiyo nini yenye uko nayo kwa macho.
Pesh, wacha niseme kitu kidogo alafu nitoke. Ulikuwa unatoka job,
Nimwambie naumwa. Ehe. Nilikuwa naenda shule.
ulikuwa unaenda shule.
Lakini shule imeshikana na kazi.
Hiyo kwanza ni
Azingoja kidogo. Shule imeshikana na kazi. Insurance ni the same as in.
yeah. Shule bado ni kazi. Juu unalipwa kwenda hiyo shule.
Yeah.
So hiyo ni Arbeitsunfall by the way.
Yes, of course, of course.
Yeah, it's Arbeitsunfall.
So lazima uregister unini uende nini umelden kwa nini kwa ni, kazi yako ya job.
Yeah.
Ashanifanyia hizo vitu.
Utapewa makaratasi ya kujaza juu in case ukuwe mgonjwa maybe in the next 2 days ama sijui maybe sahi, Krankenkasse hawakulipi, yeah.
Ehe. Ehe.
Hiyo
But ni ukweli nauma
ni maneno ya Berufsgenossenschaft.
nauma nasikia shida.
So it is so, yani so important, you have to do it.
Pesha, hata saizi unaweza kuwa usikii maumivu, itakuja baadaye.
Ukipata shida in future, Pesh,
Ehe.
Yeah.
ujue nini Krankenkasse yako hawatalipa your insurance.
Yeah.
Ehe.
Ikikuja baadaye maumivu alafu uende alafu itokelezee hizo maumivu uko nazo baadaye after weeks, ni sababu ya hiyo nini Krankenkasse yako watakataa.
Yeah, wewe ndio utakuwa na shida, wewe ndio utakuwa unalipa pesa.
Ehe. Sasa tuchambe ama niende?
Enda ushughulikie hiyo ukuje uchambe
Kwanza enda.
Shughulikia hiyo mambo kwanza, Pesh.
baadaye. Enda.
Enda utachamba baadaye.
Nisichambe, nilikuwa nataka kuchamba, nilikuwa nataka kuanalizia.
Yeah.
Yeah.
Shughulikia your nini first.
You are healthy.
Enda.
If you can enda kwa hosi, enda hosi saa hizi, get everything, every paper that you need and then yeah.
Na umelden kwa nini kwa Arbeit?
Yeah, na
Nishawaambia kila kitu.
uangalie kama nini sick sheet unaweza chukua kama ya 2 weeks. The more days the more money.
Yeah.
Yeah, hata ukitaka 3 weeks.
Alafu unajua ukiuma na mgongo baadaye huwezi enda kazi. Ujue utakuwa insured, like pension yako haitakatwa, utapata like
Unajua, yeah. Unajua kama
Na kazi yako saa zingine unainama.
kila kitu.
Sasa huwezi fanya kazi.
Otherwise itaenda chini. So be very careful. Enda sahi shughulikia, utakuja kunini kuchamba baadaye.
Just go.
Imagine Pesh.
Udaku is not that important.
Pesh, go.
Enda.
You will thank us later.
Yes.
By the way, huyu mtu anaweza kunipa juu hata nasikia ni kama mkiongea hivi ni kama uchungu unakuja. Wacha niende.
Kwanza uko traumatized, huwezi lala, Unaumwa na kichwa.
Uko na panic attacks,
Na venye nimelala 9 hours.
Hata unaogopa kuendesha gari, enda useme hizo zote.
panic attack,
Na imagine nimelala 9 hours.
anxiety, unaogopa autobahn, unaogopa autobahn.
By the way,
Schadenersatz.
Ebu enda, okay, nimeshuka.
Pesh, Schadenersatz. Remember, Schadenersatz,
Bye.
Ati wa bike ulipwa how much?
Schadenersatz mingi.
Sikia huyu chini, huyu Zoe William, wa mtu wa bike ulipwa how much? Mtu wa bike uko na 700.
Yeah.
Krankenschein ya one week.
You can't take care of your kids because you are in that kind of trauma and all this. Put everything down. Haya. Kwani
Anxiety, panic attack, panics.
Hebu acha niende live kwanza niteteshe bwanangu.
sawa, sawa dear.
Nimwambie hizi vitu.
Okay.
Hii ni pesa naachilia ni kama nasikia nauma na vidole.
Okay, next live utuambie unaenda hospitali.
I'm the doctor, I'm recording. Wacha nicheke.
Na ni kweli naumwa. Unajua hata kama kwa doctor, hiyo ni kitu imenihapenia, nimewaonyesha. Si ati ni kitu nimetunga, gari yenyewe nimewaonyesha. Hata mtaka niwaonyeshe gari yenyewe nimepewa ya white pale VW. So si ati ni kitu ya uongo. Na gari yenyewe inakuwa repaired na 19,000 euro. Gari yenyewe. I don't know how long it will take, but I will keep this car mpaka hiyo gari ikuwe itengenezwe. Ni nini? Hata jana nimekuwa kwa highway. Mnasema niko traumatized. Na jana nimekimbia kwa highway. Watu nimerudi the same same highway na nimeendesha 200. Wacha niligongwa na 160. Nimerudi huko na 200. Hata nimeshasahau. But anyway, mko correct because kuna best yangu pia aligongwa, alilipwa 8,000, lakini yeye alivunjwa mguu haswa akawekwa nini? Alivunjwa mguu, alilipwa 8,000 na gari yake ilikuwa worth 5,000 euro. Na kwamba ingekuwa worth expensive angelipwa. Sasa huyu mtu angekuwa ni mtu ako na pesa yake, angenilipa cash hiyo 19,000, alafu singetengenezesha hiyo gari, ningenunua kagari kingine cheap na niweke ile pesa ingine. Lakini unajua huwezi afford hiyo gari, hawezi afford hiyo pesa na alinini aligonga gari mbili, so ni insurance ina cover. So unafanya kuachilia itengeneze, kama utatengeneza na 50, you don't care because hautashika shilingi yoyote. Unaona? Kuvunjwa mguu should be lebenslang insured. Ameraz alilipangwa tu 8,000 ya hapo hapo pap once fertig. Aku nini alilipwa tu once. Kwanza akaenda anaishingi Jamaica best yangu. Na akatengeneza, akanunuliwa, alitengenezeshewa gari, no, alinunua ingine. Lakini aliangalia worth gari yake ilikuwa 5,000, so akalipa 5,000 akanunua gari ingine. Enda ukifika usifungua live. Mimi ameniambia nikifika usinifungue live, mnataka kunirecord ama mwende mwandike kwa bloggers. Nikienda sitawaambia anything. Si nitashuka tu hapa na nifanye vitu zangu. Kwani mmeniona live jana? Jana nilikuwa najaza hizo karatasi. Lazima ujaze, ni vitu nyingi za kujaza jana juzi. Na jana sikuenda job. Nimejaza na nikaanza kuclean nyumba yangu because mtoto wangu ako na birthday. Of course, Blara hata kuna mtu ataniona hata nikienda kwa hospitali. I will not show anything. But thank you kwa hizo ideas. By the way, tena mwana mgongo. Wacha niende live mimi na mwana mgongo, shauri yenu. Kwa Irene. But nachoma nini naumwa? Naumwa. But hapa tuchambe. Nilikuwa nakuja kuchamba. Ngojeni kidogo kabla nitoke. Ile vita ya Sakena na Magda. We? Niliingia hivyo live nikasikia yani kumewaka moto. Tuchambe kidogo ama tuache? Mimi napenda udaku. Lakini acha kwanza niende alafu nirudi. I have to go guys. Kwa Irene. Wacha kwanza niongee na bwanangu. Mumeona venye niliwaonyesha gari yangu? Si mmeona venye inakaa? Mpaka nasikia stress. It's manual beg. Ile yangu ilikuwa automatic but I drive manual. Hata ile yangu ingine ni manual. I drive both. So guys, nasikia vibaya. Wacha nichukue bag tuende. Ngoja nichukue bag yangu hata tuende by the way. Because iko wapi? Ete pita umepitwa, niligongwa na mtu. Niligongwa na mtu, nimeshawaonyesha. Kwani haukuona? Ngoja nikuwekee wale mmepitwa. Barabara. Mbona venye amenibomoa? Ukiangalia na mbele ni hivi. Ukizoom, hiyo ndio gari yangu. Ukiangalia na mbele iko hivi, ukizoom vizuri inaleta hivi. Unaona?
Nimekuja tu kuonyesha yenye walinipea. Sina picha ya kuweka, so wacha niweke hiyo for the time being. Yeah. Yeah, ete picha, but wamenipea gari ingine, simeonyesha yenye wamenipea ya white VW. Same thing happened to me in Feb. Yeah. Lakini the best thing yenye nasikia raha, imagine wanalipiana €19,000, lakini mwenye alinigonga ndiye analipa everything. Yaani analipa shilingi zero in short. Nani alikuwa mlevi, walimwambia akojoe, wapime, wakasema hasikii kukojoa, wakamchukua damu. Au, I think hakuwa mlevi, alikuwa anaenda kazini but aliambiwa peace akojoe. Akasema hasikii mikojo. So daktari akakuja wakamchukua damu, wakabeba. Si waendanga kupima sijui. Hata anaweza kuwa alikata kukojoa juu anajua what will happen. Mimi sijui kwa nini kukojoa. Mimi nimeuza I get a new one. Karibu aniue. Karibu aniue huyu mtu. Lakini thank God hakuniua. Thank God hakuniua. Nasikia tu headache, nasikia tu kuchanganyikiwa. Wacha nichukue bag twende. Nikae mali nikule kwanza. And then I see. Alafu niende OC. Mi niko poa kabisa, niko poa, I thank God. Alafu I thank God pia niko na zero fela. Wacha nichukue bag yangu alafu tuende. We, nasikia nimechoka. Unajua naenda wapi guys? Niko na vitu nyingi za kufanya, yani mpaka unachanganyikiwa uanze gani, ufanye gani, umalize gani. Kwani uko na homa? Hata sijui niko na nini. Si homa. Ni kama ni msimu tu. Ni msimu wa inakaa mvua, sijui inakaa nini. Guys, nataka kudrive na nikidrive nikiwa live watanifungia live. So sijui nitatoka niende nifanye shughuli zangu alafu nikuje kuchamba baadaye. Aki nataka kuchamba vitu, nataka kuanalyze vitu lakini sina time. How is that possible? Unataka kuanalyze vitu lakini huna time. Hauna time ya kuanalyze na venye niko na mshene nyingi ya kusema, niko na vitu nyingi sana za kwanza kuna mtu niligusa, amewika amefungua live ine, ameongea ameongea nikanyamaza. Huyu hatu address tena. Round hatumii jina yetu tena. Huyo atamwingineo mpaka ajiue. Waja saa ngapi? Gai, Jamila nikitoka hapa. Ngoja nikwambie nitakuja saa ngapi. Nikitoka hapa saa hizi narudi kwa nyumba saa 2. Saa 2:30 ndio nitarudi usiku. Nitarudi saa 2 ya usiku. Babysitter anakuja kunichukulia Karina. Unajua niko na babysitter. Anakujanga na ananiendea mtoto once once. It's not easy guys. Ananiendea Karina, anaangalia hawa, ananicleania nyumba once once, not all the time, once once. We have to make the ends meet. Lazima tujitume huku Ulaya. Wacha nikachukue bag ndani ya nyumba ndio tuondoke kiasi. Unajua niko tu hapa kwa nyumba, nimekuja tu kuonyesha. This is where I live. Ati this is where I live.
Wait. Up. Ngojeni kwanza nigeuze kamera. Ya, ngoja kidogo na unajua bado niko na time. Mahali nataka kwenda niko na time. Sifai kwenda saa hizi, nafaa kwenda 20 ama 30 minutes. So bado tuna napiga hesabu nikakule breakfast wapi? Unajua sijakula breakfast, niliamka ku clean clean. Nikule breakfast niende nikakule breakfast hapo alafu niende mahali nataka kwenda ama niende kwa nyumba nikule breakfast. Nasikia nimechanganyikiwa. Wadau, nitawaona jioni jamani, sawa? Nitawaona jioni, wacha tu nifanye shughuli zangu, niende. Nichukue bagi yangu alafu niende. Juu sijui nitaanzia wapi. Sijakula breakfast, sijui nikulie wapi. Ushaona mtu amechanganyikiwa. Ujui ukakule kwa restaurant ndio uende. Unaniona nimezuba hapa. Mkajua what I'm going to do next, mnashtuka. Nikitoka hapa naenda kufanya exam mbili, exams mbili nikitoka hapa ndio maana mnaona nimechanganyikiwa. Niko na exams huwa nachanganyikiwa. So wacheni tu nifanye kuend live, nichukue bag yangu. Nitakuja kuanalyze baadaye. Hii TikTok haiendi mahali. Nikiwa kabisa free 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 usiku na nikifika late shida yangu ni kulala. So hata time sina. Kama tukue ma desperate housewives. So kwa really guys, nitarudi baadaye niwapatie story. Nime clean nyumba because akona birthday. Yaani nime clean mpaka bwanangu akaniambia, "Ai, huwezi nime clean bila kukula break. Ushaiamka 7 una clean kama umetuma." Nime clean, nime clean, nime clean. Hata sipumziki.
Sasa unaona hiyo kuclean na kudance, hiyo ndio mi nimezoea Pesh.
Ananiuliza, "Is normal?"
Mi nimekusikia Pesh, we unajua, mi unajua nilishangaa sana.
But sasa sikukuja live but
Mimi nishai kuangalia hivi nikakusikia ukisema mpaka sijui mikundu na sijui nini. We pia unajua kusema mikundu Pesh.
guy, mi niko na side zingine hata unaweza shangaa. Hey, mi I think personality yangu huwa ukinifika mahali hata kuna siku nilimitingi na Geoffrey.
Hey.
Geoffrey akaniuliza kwani uongeangi?
Ah, lakini Pesh, wacha nikwambie ukiwa na certain personality for 3 years, hii personality ya TikTok umeipick tu juzi, maybe the last 1.5 year or something.
Nimenyamaza.
Wachana na hiyo upuzi, nini inakusumbua Pesh? We kuja udance, upike, urukeruke, ufanye gym ya 6 hours.
Yeah. Ah, lakini pia unajua violence ni tamu. She talk it.
Mi sijaona mtu anakaa kwa treadmill 4 hours.
Hakuna, let me tell you something, she talk it. Kwanza leo ni kwanza kuna ati mtu anakaa wapi?
Hmm? Wewe uko kwa treadmill hata 2 hours bado uko tu kwa treadmill.
Mtu anakaa wapi?
2 hours bado uko tu tiki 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 tiki. Kama Energizer Bunny. Wachana na mambo nyingi, weka kwa treadmill yako. Ni nini inakusumbua Pesh? Nini nini?
By the way, umesema hivyo leo nilikuwa na clean hiyo place ya nini ya gym.
Mm.
Leo nilikuwa na clean hiyo room ya gym juu imekaa sana bila kuclean hiyo, ilikuwa na vitu nyingi. Leo nimeziondoa ondoa kidogo na jana.
Wewe unashinda kwa live ukisema sijui mkundu.
So
Imagine ati wewe, mi nilikusikia kusema mkundu, nilikuchoka. Nilikuchoka yangu yote. Yaani nilikuangalia hivi nikashindwa msichana anajonga kusema mkundu. Nilikuchoka Pesh.
mimi niko na matusi mabaya.
Pesh, rudi ufanye gym yako. Wachana na mambo nyingi, kimbia kimbia, ruka ruka, wachana na mambo nyingi.
Ah ah.
Content yako ilikuwa poa, tulikuwa tunachezana.
Lakini hakuna kitu tamu kama mayonnaise. Usidanganye.
Hata hiyo kukimbia tu, tulikuwa tunakuangalia tukikimbia hiyo 4 hours, pia sisi tuko tu hapo tunakuangalia. Wachana na mambo nyingi eh. We pika, kimbia pika machakula za wa Nigeria.
Nirudi kwa gym zangu. Niko by the way nataka kupika jollof rice very soon.
Wenda. Enda upike, story ishe. Ni nini nakusumbuku? Hey, mkundu, matako, hey, sijui hai Pesh.
Lakini shitoki hii alafu niwaulize TikTok ya Kenya iko na nini? Because TikTok ya Kenya ni violence. Mshai notice what is wrong? TikTok ya Kenya ni watu kusumbuana.
No, sio ya Kenya peke yake. Mi niko na besti yangu job Mnepali.
Yaani
Niko na besti yangu Mnepali, jana alikuwa ananionyesha live zao, wanatukanana tu Kila mahali watu wanatukanana, lakini Pesh, come on.
wa Ukweli.
Easy basi, come on Pesh, come on.
Kwa hivyo sio sisi peke yetu.
Jiite mkutano sweetie. Jiite mkutano sikia.
Kwa hivyo sio sisi. Unajua nilikuwa unajua huwezi pata German TikTok. Ngoja kidogo Shitoki. Huwezi pata Mjerumani tu amefungua live ama tu anybody. Imagine umefungua live unakuja unatukanana. Huku kwetu wa Kenya.
No, wanafungua ni venye algorithm yako ikuletei.
Kwanza mimi nachungulianga mimi hizo violence pia zinanifanya niko yaani nikitoka job kama nimechoka hapa nikitoka shuleni ngoja kidogo alafu nipike sima yangu na sauce alafu ninue miguu na nipate mahali kuna violence inashikanga nkai, yani hiyo sima inateremkanga. Kwa nini?
Lakini watu walikwambia sio hata ni venye algorithm yako zile vitu na watch zinakuletea watu za Wakenya. Hata mimi najua mpaka unajua Bhutan, mimi najua kuna watu wanaitwa ni mamonk, ni mamonk wale kabisa, wale Shaolin monk Bhutan wanatukanana wote, nchi mzima watu wanatukanana. Lakini Pesh, wewe for very many years unakimbianga tu kwa treadmill kama hamster, tiki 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 tiki, tiki, alafu unapika jollof rice na bado tulikuwa tunakuocha. Fanya hivyo, acha mambo mob. Ni nini? Ni nini Pesh? Ni nini?
Nakwambia saizi kuna uvivu ya kufanya gym wewe. Hiyo gym inatakanga moyo. Gym inatakanga moyo. Gym.
We peleke yangu. We unapanguza mpaka vumbi kwa gym. Inakuonyesha venye hujaenda hapo siku nyingi mpaka kuko na vumbi.
Inamaanisha nini?
Hiyo vumbi unaipata, it tells you you have not been there for so long.
Kwanza jana ukiniambia na pangusa, nakumbuka jana nilikuwa naosha milango.
Wenda gym ukimbie, wachana na mambo mingi.
Alafu acha niwaambie kitu guys, kubalance hizi vitu zote is not easy. Ngoja nikwambie. Kubalance kupika, kubalance uende kazi, kubalance uende shule, kubalance watoto, ubalance bwanako as in kumpea huku chini na ubalance nini? Ubalance kwa watoto nyumba yako kwanza zitakaa.
Na bado uko huko unaroroana huko. Unaroroana watoto wa kindergarten ndio wanakupigia nduru.
Mimi nalalanga kitoki nikuonyesha nini?
Uliroroana usiku alafu asubuhi unamkia watoto wa kindergarten.
Nikikuonyesha nini? Mimi hata sifanyi kindergarten. Huko nilitoka kitambo, my friend. I'm doing different things. Just wait. They are cooking.
Ulitoka?
They are cooking. Bigger.
Ulitoka?
Unataka nikwambie mahali nafanya? Munivamie na hapa wenye kuna wachawi. Hapa kuna wachawi wengi sana. But anyway, okay.
Lakini sasa unajua sasa vitu kama hizo Pesh ndio unajua vitu kama hizo zilikuwa poa.
Ndio nilikuwa nasema.
I won't lie to you that kwani unafikiri mbona tulikuwa tunakuangalia?
Siwezi. Yeah, but saizi siwezi kuweka hiyo life yangu huko. Siwezi. Wacha kenye unafanya ufanye kama umenyamaza. Not anymore.
Mbona si zile siku ulifanya na kukuwa na shida?
Yeah, hiyo ilikuwa Facebook. Kwa naenda mpaka job nikiwa live, nilikuwa na drive nikiwa live, nilikuwa nafanya everything, nakuja napika na gym, kila kitu. Hey, it was so nice. Eh? Lakini saa hizi we
Yeah, lakini Pesh, wacha mambo nyingi. Wacha mambo nyingi mazee.
mimi nimeokoka.
Wewe tuonyeshe ule Pesh tumezoea. Watu wengi kuwatch ni watu wamekuzoea. Kwa hivyo sisi wenye tunakuwatch tunakuwatchingi na mshangao. Wengi wetu 99% ni mshangao.
Nataka kuanza kuanalyze by the way, hebu ngoja, hebu mute, nataka kuanza kuanalyze kidogo kabla niende kuanalyze. Hakuna kitu raha kama hizi, tuna analyze venye kitu zina happen kwa TikTok, unajua. Is sweet now. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja, sijaona TikTok ingine watu wanatukanana apart from TikTok Kenya. Mimi sijaona hata, naona tu mtu akifungua live ana mind business yake. Sijaona watu wana tukanana ama mtu ako kwa live TikTok zingine wana zoom. Hakunanga vitu kama hizo. Upate tu mtu ameingia live ati ana zoom mtu mwingine. Hakuna, ni wa Kenya. Mkenya atasikia huyu amedinywa huko, amedinywa na bwana wangu, amedinywa sijui na nani, ameniibia bwana. Hizi ndio vitu ziko kwa hii TikTok yetu. I'm like, Hii iko wapi?
Pesh, mimi sina kwambia juzi nimesikiza TikTok ya Nepal, ananitranslatea, ananiambia huyu ametombwa na huyu, huyu amefanya hivi.
Mimi sionangi. Wanatukanana.
Huyu dunia mzima. Dunia mzima iko dunia mzima.
Kwa hivyo si sisi peke yetu.
Sisi peke yetu.
Wanepali wamechambana wakatoa mpaka matiti jana. Ta! Mwingine ameita mwingine ati matiti imeanguka, huu mwingine akataka kuprove ati matiti ijaanguka, akafanya hivi pa live ikaanguka.
We, mi naangalianga tu Kenyan TikTok na German TikTok. Sijui kama kuna wengine naonanga.
Ah, mimi naangalia kila workmates. Unajua workmates pia wanakuonyesha.
Maybe Nigeria pia.
Ah,
Nigerian TikTok. Wacha nikwambie, mimi hata mahali nafanya kazi, kuna Mwafrika nimekutana na yeye, nikamwambia jina yangu ni Mary. Yaani hata ushaiogopa Wakenya mpaka ushaiogopa watu mpaka unadanganya jina.
ah, sawa. Pesh za hivyo.
Eh?
Wacha nikwambie Pesh, mtu mzuri ni mzuri, mtu mbaya ni mbaya. Mtu mbaya hata na hiyo jina Mary atakuchomea na hiyo hiyo jina Mary mpaka wapate jina yako. Unaona? Mtu mzuri ni mzuri, mtu mbaya ni mbaya. Ah, acha ni mambo nyingi. What is
It's very true.
Na alafu pia kuna venye unaweza analyze kitu bila kukua side yoyote.
It's very true.
Ile kuna Shughuli alisema hivi, ilikuwa hiyo ni ufala. Ulikuwa unasema hivi, huo ni dongo, you know? Hiyo unajua kuna ile analysis ile iko neutral, yani haiegemei hiyo ubamba. Hiyo ubamba juu watu wa huyu na watu huyu mwingine hawata feel attacked, kwa hivyo hawatakuja ku attack. You know, kuna venye tu unaweza angalia yani ile mchekesho tu, you know, like and it's fair. It's fair, you know?
Yeah, I understand.
Yeah. Lakini
But mimi huwa si analyze sana sana. Unajua pia first of all mi sipendi kuzoom. Hakuna tunachukia kama kuzoom live za watu. Kuanalyze huwa nafanya tu kuongea about what happened, lakini si ati nikae nikianalyze. Unajua mi si mtu wa kuanalyze. Juu sijui pia kuanalyze vizuri. Nitaongelea tu kenye nimeona, lakini si ati nikae hapo ati to discuss hiyo. Huko ndio kwa kina maybe Abandas au ndio wanajua kuanalyze.
Lakini yako inaegemea. Inaegemea sasa, usipoegemea inakuanga poa. Kuna time zenye uegemei.
Yangu hakuna kuegemea. Pia yangu Shitoke,
Mhm.
awareness yangu ndo ilifanya watu nika expose mtu. Kama unakuja, unajua watu wengi Shitoke wanaogopa kuongea cha ukweli. For example venye nimefanya, sijui kama ulinifuatilia live yangu nikisema nimefanya accident.
Nimekuwa nikikuchungu, mimi nimekuwa nikiona live zako karibu zote.
Maybe hukuona hiyo live. Sasa ingekuwa ni mtu mwingine ajui venye huku kuko, utakuja live udanganye wa Kenya. Unaona? Na hizi ndio vitu nawaambianga. Na
Yeah.
awareness, mimi ni wa awareness kupass watu wanadanganya wanasema hiki na hiki. We know how hizi countries za huku ziko. Mali kwanza niko Germany, mimi najua. So ukikuja huku udanganye, mimi nakuja na kuexpose. Na I will never stop kuexpose mtu anakuja kulai. Mimi hakuna kitu nachukia kama mtu muongo. A liar.
Alafu unajua nini Pesh?
Mimi ukinidanganya ni
Mimi unajua kitu moja mjua, a fool and their money are soon parted. Wacha nikwambie Pesh, mtu akiwa mjinga na anataka kupeana pesa, hakuna kitu utafanya hata upande kwa building atapeana. I can tell you that for free.
It's true, but pia awareness inasaidia juu kuna wengine wanakuja hawajui huyo mtu. They are newcomers. Shitoke. Nimefanya kazi nyingi sana hiyo last year kuexpose mwizi ama waizi. For example, ile kitu ya Cindy alikuwa amesema yule ni baba yake. Si nilifound atakuwa baba yake. Vitu kama hizo una expose mtu anabaki wa ilikuwa ifike hapa.
Lakini hata ule mwenye ataamini Cindy, si ushaona tayari kuna shida. Ukiamini Cindy si tayari kuna shida.
Wow.
Wacha na zile vitu anasema. Ukiamini Cindy umwamini, tayari kuna shida.
Unajua of course kama kuna watu wako wanakupenda watakutumia. Huwezi zuia mtu kama anakupenda atakutumia pesa.
Mm.
Kama mtu anakupenda atakutumia kenye anataka, hakuna shida. But pia lazima awareness wajue hivi ndio iko. Hata mtu akituma ajue hivi ndio natuma. Mimi hata sina shida, but awareness, mimi napenda hiyo awareness. I love to speak the truth. Nikiona watu wanadanganyanga na wa expose, mimi nimezoea ku speak the truth, unaona?
Yeah. Anyway. You know, you do your thing. Mi nataka kukumbusha tulikuwa tunakuenjoy sana kwa trading and all that na
Kama saa hizi nafaa kwenda hospitali nifanye hiyo check up sijui nini. Sikia Shitoke.
mm? Yeah.
Kwani unisikii?
Nakusikia poa.
Saa hizi nimefaa kuwa hata nimeenda sijui hospitali. Nimefaa kuwa hata saa hizi naenda hospitali nifanywe check up, maybe hata nitalipwa pesa mob juu ya huyo mtu mwenye alinigonga. Unaona?
Mm-hmm.
Na ushaipata hata una time ya kwenda hospitali by the way, as in juu kama siumwi siendi.
Ni mzungu. Huyo alikugonga ni mzungu. Ni mzungu.
Eh?
Ni mzungu.
Ako hivi 50 years. Ya ni mzungu. Hata aliambiwa akojoe akasema
Lia. Lia. Mi naweza kwa nishaanza kulia sahi kabla sijafika huko.
Sasa nilikuwa na discuss na bwanangu. Nilikuwa na discuss na bwanangu. Nikamwambia by the way hata naweza pata domo huyu mtu wacha nifanye naumwa hapa. Nikamwambia naumwa, akaniambia Africans, akaniambia yani kama nyinyi wa Afrika mko na difference sisi yeye akaniambia yeye kama anadanganya haezi danganya. Ameniambia hivyo yeye kama anaumwa anaumwa, kama aumwi hawezi kudanganya hivi kwa full kwa face to face hajui, unaona. Nikamwambia yes but kama nasikia ni kama anaumwa, akaniambia unaumwa. Sasa na mimi siumwi, unaona. Nikamwambia ni kama naumwa, nasikia kuuma inakuja, unaona.
Ah, Pesh. Ni mzungu.
Nikamwambia maybe nitaumwa kesho.
Pesh, anza nduru kwa parking lot. Unasema nini? Mimi napiga nduru. Hey, unaweza nilisha na familia yangu maisha yako yote. Naweza anzia nduru kwa parking lot. Naweza mpaka fanya hivi, mnilete wheelchair.
By the way kama nililanda nasikia kurudi huko nikapiga nduru tena.
Hey, mi naweza piga nduru. Pesh mkoloni. Siko ubaya but mkoloni. Naweza piga nduru kuanzia kwa parking lot.
Yeah, it's true.
Ooh, ukiniguza hivi kidogo. Ooh, maze unaweza nilipa maisha yangu yote. Si waliiba Afrika.
By the way, kwa nini sikufanya hivyo? Unajua hata nilipewa gari ingine nikaenda shughuli. Nilipewa gari ingine nikachukua gari yangu nikaenda shughuli zangu. Imagine nikamaliza ngani.
Ai, mimi naweza sema hata gari siwezi shika steering, mkono imekataa. Mkono imekataa, siwezi shika steering, mkono imekataa, nipeni driver. Aki mnaweza nipea driver 3 years.
Unajua bwanangu alikuja kwa hiyo place. Alikuja kwa hiyo place. Sasa ndio nilikuwa namwambia leo hata ningepiga nduru niseme mkono inauma. Akaniambia you don't lie and you don't wish those things. Sasa unajua mimi nimeona Mjerumani.
Hey,
Shitoki nimeona Mjerumani mwenye wale watu they don't entertain lies, hawajui lies, mtu ako tu hivi anataka tu the truth.
kwani unamwambia?
Mimi hata sijui watu wengine wako aje.
We kwani unamwambia? Ye kwani anasikia, anajua kitu unasikia? Si wewe ndio unajua kitu unasikia.
Hata mimi mwenyewe siumwi.
Na kwani unamwambia nini?
Nimemwambia naumwa, nimemwambia nasikia kuumwa inakuja, so wacha niende nimalize. Nimemwambia wacha nimalize practical yangu, alafu nikuje niende hospitali.
But either way, Pesh, wacha nikwambie ukipiga break kuna kuanga na ile whiplash. So unajua ile whiplash, uki emergency brake kuna kuanga na whiplash.
Yeah,
Na unajua whiplash inaweza kosa kutokea leo, kesho inaweza kukujia after one month.
yeah.
My friend, anza kusikia uchungu leo. Ndio ile siku itakuja wanajua ulikuwa unasikia uchungu. Isipokuja ni sawa, lakini ile siku inakuja uko covered.
By the way, it's true.
Whiplash unaweza kosa kuisikia leo na uisikie after 4 weeks.
Eh,
Unajua ile umepiga break ile tata, spine imekuwa compressed ta. Unaweza kosa kuisikia leo Pesh, na unaweza amka, kwani watu wanagongwa na gari na si wanatembea
Na nili break hivi Shitoke. Nili break hivi, nilienda na nyuma, sikuenda na mbele kwa steering. Nili break kwa kiti, nilikaa hivi. Nikafinya hiyo break nikiwa nimefanya hivi kwa umbali.
au?
I think kama ningekuja mbele kwa steering ingeni.
Wacha nikwambie Pesh, because of injuries zenye zina manifest by them, mi hata sinanga gari, mi hata sijui nasema nini, but anyway mi nasema nasikianga tu watu wakisema, but because of whiplash, vitu kama whiplash zinaweza kuja a month later nini nini na zikuaffect na inaweza kuaffect maisha na ukuwe na a problem for the rest of your life. Ukiona physio nini. Pesh, ukipata accident, the first thing you need to do is unaumwa na mwili mzima. Wacha wamonita hiyo mwili mzima, kwa sababu unajua ukiwa na insurance na nini, kwanza third party, uko na insurance whatever, watakumonitor at least 60 days. Hiyo kitu ikikuwa ikuje baadaye, washaanza kukumonitor. Juu siku moja Pesh, ukiamka usikie shingo, what will you do? Na ulibreak hivi ukakanyaga, alafu unajua ile impact ya ti umepiga kiti, wewe unajua hiyo force ilienda wapi? You don't know. Inaweza kuwa ilienda kwa tailbone, inaweza kuwa ilienda kwa cervical bone huku kwa shingo. You don't know. Mimi ningekuwa napiga nduru everywhere. Hey, wui, wui, nduru ya Mjaluo. Ningepiga nduru kama King Master na Cindy. Unacheza?
By the way, wanaendelea na madrama zao, wako na madrama wale watu.
Eh, ningekuwa naulizwa unaweza ongea, hata siwezi, hata siwezi, hata siwezi. We, wangenitambua.
By the way, kwa nini sikuchukua hiyo opportunity? Mimi hapa ni fala.
Wacha nikwambie, just cover yourself mazee. Majuu, one rule, cover yourself. Cover yourself. Ile kitu ikihappen hata 10 days later, ulikushambia watu.
Hebu na huyu Kenya ameniandikia hapa.
Unaona kama venye job auambiangi watu. Nyako ako new apartment, unasikia aje? Sasa anafaa kusikia aje?
Unasikiaje? Ah, ngoja kidogo nikwambie. Anauliza mtu mwenye ako kwa social house, nyumba ya serikali, na mi na own na sijakaa Ulaya 50 years kama yeye. Yaani hata sijui. Guys, tunakuja kuangaliana ama kuangalia snow, watu wamekuja kujituma. Unaniambia nasikiaje mtu mwenye anatafuta nyumba za government, nisikie aje?
Baby girl, hapa sweetie, mi sijui vita iko wapi, lakini hapa ni pesha pige nduru, hiyo insurance ikava ndio 10 years akipata cervical injury wanamlipa for life.
Wewe ndo nasikia
That is the most important thing right now. Hizo zingine zote mazee, sijui nani anaishi wapi, sijui kwa palace. That is not like, hiyo ni historia yao mazee, ni mambo yao.
ati
Who cares where, who lives where, how, when, why?
huyo mtu
Nani?
hapana, huyu ndiye amenichokoza hapa, mimi namjibu. Unampigia nini yeye ako? Nampigia nani? Mimi sijapigia mtu. Hawa ni wale wafuasi wake wajinga wenye mama yao wanakula kwa kasuku, wanakojoa kwa kasuku. Unakuja kuabudu mtu.
Pesho, usijaribu kwa kasuku, usijaribu
Ukichukulia TikTok serious unaumia.
usijaribu kwa kasuku juu nikiwa mdogo nilikuwa naogopa kwenda choo na choo iko hapo kando ya bedroom yangu, nilikuwa na kasuku.
Unajua kasuku?
Usijaribu kwenda kasuku pesa mdogo.
Hey,
Unajua mimi nilikuwa naogopanga ghost na mende. Naogopanga ghost na mende. Mende na ghost. Afadhali nikoje kwa kasuku. Nilienda boarding school nikapata watu wakojoangi kwa kasuku. Anyway, we Pishle, sikiza. Mi nimekuja tu kuambia mko
Leta take care of her kid. Sikujui unaongelea about nani Zena.
Olivia, niliambiwa labda mnichangie.
My kids are well taken care.
Nimeona mnachangia watu hapa mpaka 50 billion. Utu tumeno twangu tuko na space, zinanisaidianga juu sinunui toothpick, but pia nakanga hivi nashindwa hizi meno ziko na space. Itanichukua mazee 30 mita 30 30 mkwanja 1 2 3 4 30 na si Kenya shillings, imagine ni dollars. Alafu Olivia, unajua mimi ni single mother mazee, mi ni single mother, nifanye nini kama wanichangie meno pesh, na venye mi napenda nyama ya mfupa.
Kuja watakuchangia. Watakuchangia. Kama nani alichangiwa?
Watu wanachangiwa mpaka watoto wajakufa, my friend.
Nani alichangiwa Miss
Mimi at least nikicheka hivi kwa kamera mnaona meno zangu. Mlichangia mpaka mkufia yuko. Olivia, mimi I can never deny my teeth, sweetie.
So,
Mimi mnichangie. Unafikiri nitakataa? Olivia, anzisha GoFundMe. Hii meno inafanyanga nijisikie.
hebu ngoja
Do you know Olivia, hii meno inanikosesha kazi.
nataka kuanalyze kitu. Wewe nataka kuanalyze kitu nimeona.
Hii meno imenikosesha kazi, imenikosesha nyumba, imenikosesha everything.
Ai.
I do not have peace because of my teeth. Olivia, please help.
Kwani meno ndio inalipa rent?
According to Olivia, we twende na mtaratara.
Ukweli?
Olivia, help me. Siwezi lipa rent juu meno zina space. Sasa bosi wangu anilipi pesa ya kutosha juu meno ziko rek. Mdosi wangu anaangalia hivi meno zangu anasema tuwezi kulipa pesa ya kutosha. Meno ni ulemavu. Kumanina zako Olivia mazee. Kumanyoko.
Wewe unatukana alafu unaniambia mimi ndio natuka.
Kai. Ah, nimeacha
Hebu ngoja kidogo niwaambie kitu.
nimeacha. Akipesha ni drop.
Hebu acha niseme.
Mi sipendi uchokozi. Wacha ni drop fish. Twende na mtaratara, wacha nikusikize. Wacha nikusikize.
Sawa. Ah, aya, thank you.
Bure. Unajua huu ni adui hata simjui. Yeye ananijua mi simjui. Wacha ni drop.
Tapuru guys. Mbona mtap tap? Nilikuwa nimeona kitu guys kwa internet. Nilikuwa nataka kuongelelea kidogo kabla niende shughuli yangu. Ndio nilikuwa nawaambia. Na hang ama let's power tap guys. Siko home, sina wifi. Kwa nini na hang? Wacha nitoe wifi yenyewe ndo itumie bundles direct. Nimeona nani? Hii issue ya Hannah Benta. Hebu mniambie. Hannah Benta, Samir na huyo msichana Sabrina. Wanadiniwa threesome ama? Guy, nitapini screen to analyze hiki kitu. Niko na kama 10 minutes kabla. 10 minutes alafu natoka hapa. Niende. Only 10 minutes. Guys, ana nini ama? Ni threesome ama? Hannah Benta. Ni content. Chelelo, acha nikwambie, achana na content. Let me tell you something. Achana na hiyo content. Haki ya Mungu. Record this live for future reference. Samir atatuletea uchi wa Hana na Sabrina akiwadinya wote wawili. Yaani yule mwanamume ako there to revenge. Yaani kwa nini watu walinyimwa akili? Si content anawakiskis, hiyo si shida. The thing is they are doing something. Yule haezi peana pesa yake bure, but wacha nikwambie, ata make sure wamelewa, ata make sure wamelewa kama kumala msenge, na atawa record kabisa akiwadinya, na atakuja kuexpose hapa. Yaani nataka museme Pesh ni mchawi. This is coming. When he go back, he is there to revenge. I can tell you that he is there to revenge, whether you like it or you don't. Yaani mimi naoneanga mtu kwa mbali. Yule mwanaume hata ukimwangalia hivi, it tells a lot. Yaani hata hawapendi, unaona tu hakuna love. He is there for something. Na yule ni mwanaume mwenye Hannah Benta alipigia sijui nani simu, sijui wa kwao, akasema sijui alipi sijui nini, vitu kama hizo. Kwa nini wale wasichana hawaoni? Alafu how do you trust? Ama mimi ndio nakuanga sina trust. How do you trust someone mwenye amekuanika ukichapa kuma? Mtu amekuanika ukitandika kuma, hiyo ni mapaja na chapa. Na mwaga, baby amekuanika kabisa mbele ya watu. Amekudhali. Utapataje usingizi na yeye? Ama nyinyi hamjipendi? Mimi hata naweza dhani anakuja kuniattack kama nimelala, because huyu ni mtu mmenini. How can an enemy be a, I don't get it. Me once an enemy, forever an enemy, period. Ukisha disrespect fatic finish. Hatuwezi kaa because itakuwa ni unafiki. Mi sielewi venye watu wanaishi. Ama ni roho yangu ndo nilipewa hivi. Ati uko na boyfriend amekuja live amekudhalilisha, alafu mnacheka tena kwa mnapatana tena. Atakuaibisha more than what he did. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi hapa. Mtu akikukosea akuwe enemy wako na you befriend that person, atakudisrespect more. It's like kwa ndoa tu, upigwe na mwanaume alafu umforgive arudi, atakung'oa jicho. He will do something worse than what he did. That is the truth. Na hivyo ndio maisha iko. Hannah Benta, Samir ata make sure wamelewa. Unajua wakati wamelewa, yani wakati amenunua vodka, wamelewa ama any pombe yote, wine, whatever it is zenye wanakunywa. Wana watch something movie, amewaangusha pale, wanatoa masuruali, anawadinya wote. I swear hapo ndio atateka. Yani zile video ameweka. Ngoja tu arudi US. Ngoja arudi US. Zile threats atatoa. Au wanakuanga watu weak. Ile threat atakuwa anatolea wale wanawake. Hata sijui wanacheka cheka nini? Hawajipendi ama? Amujipendi ama mjirespect? Alafu kitu yenye una hang na mtu si hata na kusimamisha maisonette, ni kukupeleka beach, kukupeleka kwa maboats, vitu normal you can even afford yourself ukijituma ama ukitafuta what to do. Those things you can afford all of them. Si anaku Angekuwa anakujengea mahali, amekuwekea mawe pale, anakusimamishia maisonette, unasema wacha nimpatie hii kumata, akianika nitakuwa nimesimamisha maisonette. Ni kuku move move kwa maji maji, ehe, kukupeleka outings normal, kukupeleka ai, hamujipendi. Alafu yule mwingine Sabrina, niliona clip ingine huko kwa FYP ameambiwa, amesema, akaulizwa na mwanaume hata mwenyewe ana respect, kwa nini unasimamia watu? Akamuuliza, sifai kusimama? Hebu kaa. Napenda mwanaume ongeanga hivyo rude, very rude, hata ana adabu ana. Wanawake ni wakupetipetiwa. We hizi kuzoea za bure guys, si mtu, wacheni niwaambie hizi vitu za bure is very bad. Ukishazoea vitu za bure bure, kupewa bure bure, very disrespectful, lakini umebaki tu na yeye. Tuseme tu maybe hata kwa ndoa, tuseme uko na bwanako kwa ndoa, juu umezoea kukaa kwa nyumba akufanyie everything, huwezi jisimamia, hata akikudivorce una end up kwa shelter. Watu kama hao unakaa pale unachukua hiyo disrespect because umezoea tu kukaa, you are lazy na you've not make make up your mind, unaona, ujue you can do it. Aki mimi nachukia disrespect wadau guy, mi disrespect hakuna, yani hata mwenye naishi na yeye napenda respect ikuwe two way traffic. Ukinikosea kidogo mimi huwa naruka kama mwewe, naruka kama ndege, yani naweza ruka hivi hata nikumalize. Mi sijui mnakuanga aje, mnachukua hiyo patience mnatoa wapi? Mtu amekuja amekuanika pale online. Kama huyo Hannah Benta. Amkumbuke kisanga ya Samir na huyo Hannah Benta nyinyi. Watu wakamhurumia, oh, I can't be with you anymore. Hata wacha kupigwa disrespect. Hiyo ni mbaya, hata afadhali upigwe na mtu ngumi kuliko mtu kukudharau. Hakuna kitu kibaya kama madharau. Na mimi nachukianga madharau. Hata kazini uweze, afadhali nikuue. Mimi madharau yani. Guy. Hey, thank God Mungu alinipatia hii akili. Kwa sababu mimi sijui kukaliwa na mtu, sijui kunyanyaswa, sijui. Kwanza mimi nasikia watu wengine wakisema sijui nimepigwa na bwana. Umepigwa kiwa kiwete ama? Usijaribu. Hii maisha ni ngangari. Hii maisha lazima hata wewe ujipiganie for you to survive. Unasikia ati sijui nilikuwa sijui kwa ndoa nilipigwa na bwana. Alikuwa amekukata mikono. Nkai, unanipiga na mimi nakutime usiku na kugonga kabisa. Yaani mimi kai. Ombe wanachanga, nenda ka contribute. Nenda ukamchangie. Mimi nitaka kwenda practicum nifanye vitu zangu hapa. Alafu naniambia Ombewa anachanga. Nikufe ama? Juu Ombewa anachanga ni pesa yangu. Endeni mkachange. Ombewa ni sugu, lakini at least nimeona amepost watoto. At least sijui kama hizo shule alijenga ama sielewangi what she's doing Ombewa. Naonanga tu akipost mashule, naonanga akipost watoto. Niliona juzi akiwapatia uniform kwa FYP. I don't know. Na huyu Sabrina, kwani hakuna wanaume ama? Mbona wameshikania wanaume wawili? Ana kisuyu, ana kisuyu. Alafu Sabrina anakaa ni kama ako na wivu. Amja notice? Samir ni kama anapenda Hannah Benta, na sio kumpenda. Ako pale kwa mission. Hai Shiro, ako pale to achieve his goal. Hii live mtakuja kuikumbuka. This live. Mbona live yangu iko very nini? Nitapieni screen guys. Live yangu ina stop stop. I have like 5 minutes nitoboke hapa. Kama sora. Unajua guys, sijapata parking, nasikia stress juu hii parking ni 5 euro. Na sisikii kulipia parking 5 euro. Hiyo 5 euro utoe ulipe parking. Ukifanya every day mali huwa na park pamejaa. That man is a narcissist. That man is a very bad man. I've never seen a man like that. Kwanza venye alikosana na Nancy, bibi yake, sijui ni bibi yake, sijui ni hata sijui, alimwayanika. Uanikangi bibi yako hivyo? Uanikangi mtu mmekuwa pamoja hivyo? Mtu mmeonana visusu. You don't do that.
And you should learn from that. Sasa Hannah Benta nafikiria ati mimi ndio napendwa. Kitakuramba very soon. Alikuja mpaka akaambia tena, alafu kitu ilinishangaza huyo mwanaume, nilishtuka, aliambia Nancy, nitakuja mpaka nipigie babako ni mtombe. Hai. Ukisikia mwanaume anaongea hivyo. Guy, wanawake nyinyi, kwani hamjipendi? Naona ni kichwa yangu imebaki hivi. Ringia huyo mwanamume, mwambie no way, ulini disrespect. Kuwa na ile pride, ringa na hii kuma yako, at least asweat mpaka atoe 2 million ndio hata uone kama utampatia ama atoe kitu, yani uringe nayo, because the first time alikudisrespect vibaya, akakuanika ukichapa kuma, akakwambia atajinya babako, sijui mamako, sijui nani, alafu unacheka na yeye. Hiyo nguvu mnatoa wapi? Nataka hiyo nguvu. Guy, once an enemy, forever an enemy. Mtu akisha kudisrespect, He will do again. Na nimeshapatia example ni ya ndoa. Ukipigwa na bwana ngumi, alafu sijui msamee juu ni ndoa, atakupiga tena ngumi ya hapa face, umsamee, atakupiga ya mgongo na ingine atakuua, ama atakupiga ya macho akuue. He will not stop. Sijui kwa nini hamuelewi hii kitu. The behavior is the same. Hata kama amerudi kwako anamwambia nakupenda na kufanya nini, That is fake. He already did something very bad. Ama mmesahau guys, ama mimi ndo niliona ikiwa bad peke yangu. Alianika Hannah Benta vibaya. Kwanza Nancy akasema, udem nilikuwa namdinya, kumbe anachukua dawa za family planning. Of course Nancy alichukua hizo family planning because aliona sisi zalia umbwa. Sisi wanawake tunaangalianga tunazalia nani? Hata kuzalia dedi there for his kids. So tunaangalia. So huyo Nancy wa Samir aliangalia akaona hii ni umbwa. Nikizana hii umbwa nitalea watoto peke yangu. Nancy akaamua kuchukua family planning na enjoy mjulus. Huyu mwingine akakuja akamwaibisha. Akamtusi kabisa kwa live. Unajua mimi naona kama Hannah Benta ako na akili lakini ni kama hawa. Unaweza kuwa mrembo lakini ni akili, si ndio? But life is unfair. Life is very unfair. Uone tu msichana mrembo lakini amenyimwa akili. Kabisa, akili Mungu hakumpea. Kwa nini? Kwa nini Mungu anyime watu akili? Huyo mwanaume atamfanyia kitendo. Haki ya Mungu nyinyi. Mtakuja kusema Pesh nakumbuka live yako. Nataka hiyo siku mseme Pesh nakumbuka live yako. Haki ya Mungu ako pale kwa revenge. Sijui kwa nini, yani mpaka nimeota revenge kabisa akifanya. Huyo Samir. Ushayotea mtu mwenye niliona hiyo clip na nikaota nikasema ile revenge inakuja. Ile revenge inakuja ya Samir. Yani amewa record wakidinya na nimeona tu kabisa wanaume kama hao wanakujaga kulipisha kitu. Wanakujaga kuchukua kitu yenye watakuthreaten nayo. Yani kitu yenye watakwambia unakumbuka ile video ukiwa umelewa nilikuchukua threesome. Niambie ngwe uone nikiitoa. Bas. Yule mwanaume ni narcissist. Atakuja siku moja aambie Hannah Benta, halo, tuko kwa kamera, ninyongeshe. Hannah akatae. Ai, siwezi kafanya hivyo baby kwa live. Aambie yule Hannah, ukosa kunyongesha na toa ile video ya threesome nilikurecord na ujui. This is men. Amekuja kwa revenge, lakini yule mwanamke haoni. Guy, ile revenge inakuja. Yani nimeiona mpaka Telegram. Mungu amenionyesha hiyo revenge kabisa. He does not reason, he does not have wisdom, he is not intelligent. Yani sijaona mwanamume mjinga hivyo. Yani mtu a reason, unajua reasoning. His reason is very low. Hata akiongea tu unaona this is guy, mpaka unasema we unazaje mtu mjinga hivyo? Huyu mamake alizaa tu akasema huyu ni mtoto wangu. Hai, hata ukisikia akiongea tu he's very dangerous person, very dangerous. Wait for it. Wait for it. Hii nimekuja kuambia tu Hannah Benta for free of charge.
Wait for anacheka cheka hivi. Samir baby, hiyo nguvu unatoa wapi ya kuita mtu baby, mtu amekuanika hivyo? Unatoa wapi? Na najua pesa amekupatia ifike hata 200K. Eh? Ala ifike 300K. Pesa amekupatia amekudanganya nayo because you are just lazy. Eh? Na hizi pesa za bure ni mbaya. Sitafanya ukuwe disrespected but ukae hapo because you want it. Ni ya bure. Eh? We. This is life. By the way, anabenda ni kienyeji sana. Yule anakaanga ni mshamba kabisa, ni kama pia reasoning yake. Hata nashangaa na hangout aje na kina Mary Musyoka. Mary Musyoka anajituma, very intelligent girl. Wakamba wengi wanakuanga intelligent, poleni. Si ukabila, lakini Wakamba wengi ni very intelligent. Ukipata Mkamba mfala hivi mjinga mjinga mwenye si hard working ni 1%. Very hard working. Na si maringo. Hii ni kitu nime notice. Hebu na venye Mary Musyoka anajituma, hebu angalia venye kanauza. Hako busy. Eh? Mary naye anajituma bwana. Watu kama Meriga kwa mtu mwingine analala anaandika mtu hata aendi hiyo kazini. Lakini anakuanga pale kanauza kweli kweli, kanauza na vitu zinaenda. Ako na customer kama Kumala Msenge. Eh? Ingekuwa ni watu wengine unapata mtu tu analala. Pia Tiff Doll. Kuna venye Tiff Doll na ni hata sikujua kama Tiff Doll ni Mkamba. Nikasikia akiongea Kikamba, kamefungua saloon. Guys, there's something in Kambas. These people are so hardworking. If you get a lazy Kamba, it's 1%. Hebu angalia Emashir. Watu na business zao, Emashir na shops zake, sijui za viatu, sijui za nini. Watu wanajituma. Guys, mi si mkabila lakini there is something in Kambas. These people are so hardworking. Lakini siwezi nikaolewa na Mkamba mimi. But they are very hardworking, especially the ladies. Hebu mnitapie screen. Guys, I have to leave. I have to go. Sijui ni drive mpaka pale nione kama nitapata parking. Nayo ni drive mpaka pale nitachelewa mahali naenda kabisa, nitakuwa stressed kama kumala. Yaani nitakuwa confused because I have to be seated in kama 25 minutes. I have to be seated kabisa like this waiting for something very important in my life. So what unalipa 20 euro ukikosa kulipa, na silipi 5 euro mimi hapa. Hii inafaa kulipa na shule ama kazi mali nafanya. So tuendeni pole pole mpaka nifike. Acha tunipaka hapa. Sikia stress. Tapaka hapa alafu ni risk. Na sikia hakuna kitu kibaya kama kupata hiyo strafe, kupata fine ya parking, unasema kujipiga ngumi. Juu unapata ya 30 euro, umekosa kulipa 5 euro, unapata ya 30 euro ama 60 euro. Kuna siku nilipata ya 60 euro kwa Bahnhof. Eh? Nilipata ya 60 euro Bahnhof badala ya kulipa 2 euro nikasema silipi 2 euro, acha nikimbie mahali. Nilipata nimewekewa. Nililipa 6 euro, yani nilijiona mjinga sana. But anyway. Wadau. Acha niache hii gari hapa alafu niende. Leo ni lini? Friday. Hao watu wanakujanga. Ndio shida. Nikuje nipate nimewekwa karatasi kubwa hapo, nitajipiga ngumi mpaka 1309. Wacha nifanye kuacha hii gari hapa. Nitapia ni screen. Nitapia ni screen wadau. Kuna mtu akapa kama Omote. Kuna mtu akapa mbele yangu anakaa Omote. Guys, nitapia ni screen. I hope hiyo gari yangu sitapata nini. Ako na mwanamke wa kizungu anakaa Omote kabisa. Hata nimefikiria ni Omote yule wa Sialo. Ngoja muone kama mtamuona, anakaa Omote. Ngoja nione kama atapita. Huyo mwanaume anakaa Omote kabisa, angalia.
Have you put alarm on? I don't put alarm on. Guy, mbona na hang? Nimepark mbali huko nyuma. Three, nani anaiba? Mi naenda shughuli zangu. Mi si housewife. Wadau tutaonana baadaye. Hebu nani venye kumekauka huku. Wacha niweke background. Lady J saa hizi. Lady J, unajua Lady J ni kama, ngoja niweke kitu kwa background ndio nisitolewe na TikTok. Nitapieni guys. Nataka kuweka picha juu sitaki muone exactly mahali naenda. Juu mtasoma hiyo. Wacha niweke hivi. Sitaki msome hiyo building mahali naenda. At least I want to put some stuffs private. Hapa mahali naenda ni kama ni maisha yangu by the way. Yangu. Ngai. Yule ni Mkenya. Wacheni waonyeshe. Huyu dem ni Mkenya. Kabisa, huyu ni Mkenya. Wacheni waonyeshe. Nitawaonyeshaje? Ni Mkenya kabisa. Wacha nikimbie. Sina internet. Kuna Mkenya kabisa. Huyo ni Mkenya. So guys, tutaonana kama sijui ni hata kesho siwezi kuja live. Nitakuja live tena next week. Kesho napeleka watoto wangu mahali. Alafu tuna celebrate birthday ya Melanie pia kesho. Na ameita mabeste zake. So I will not be around. Maybe nitawaonyesha kwa live na mabeste zake. So guys, 13 13 kwa herini. In 15 minutes nafaa kuwa nimekaa chini. See you maybe. If not, when will we see us? Ni end month guys. Hebu mtu anitumie gift. Si ni end month. Hamna pesa. Bye bye guys. Mimi nimefika. Kwa herini. Mbona live taki ku end? Nita end.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.